Press ya Supa Breakfast.
Bwana, mambo ni mengi sana kimataifa na nimekuwa nikiyaona, lakini pia Afrika hapa pale baadaye kwenye wino mzito hivi tutakuja kupita nazo pia za Afrika. Nimeona mambo yamekuwa mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea hasa kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini moja ya kitu ambacho mchungu si vibaya sana kuanza nalo, naona kama watu wanaigana hivi. Niliona kule Madagascar, nikaona pia jana kuna maandamano wapi kule yamefanyika tena, nikasema nakuaje ya mambo haya, mbona
Korejolina.
tunaenda tunarudi, yani utasikia story sijui kuna nini
Mpaka rais akanani akadissolve serikali.
sasa hiyo Madagascar pale ambako yule rais bana Andry Rajoelina yeye ameamua kuvunja serikali yake baada ya machafuko makubwa ambayo yamesababisha pia vifo vya watu 22 kulingana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa Umoja wa Mataifa, akaamua kutangaza hatua hiyo kupitia hotuba ya taifa kwa njia ya television, akisema ameamua kusitisha shughuli za waziri mkuu ambaye anafahamika Christian Ntsay na mawaziri wengine, na hata hivyo wawakilishi wa serikali watabaki madarakani kwa muda hadi serikali mpya itakapoundwa, huku akitoa siku 3 bwana za kupendekeza waziri mkuu mpya, nani anaweza kuingia hapo. Bwana, hii ulikutana nayo mzee mwenzangu eh? Sasa wakati hii inaendelea, kutana moja pia kwa wapi kule, kasema kulikoni siku hizi mbona mambo yamekuwa mengi sana. Anyway, hii pale Madagascar inatoa picha gani hasa bwana Mchungu? Na tumekuwa tukiona hivi vitu huko vikitokea kwa wenzetu. Hii tunazungumzia kwa wenzetu. Lazima tusisitize hapo. Asije huko tukiona huko yakiwa yanatokea kuhusiana na masuala mbalimbali na maandamano yakishika kasi kweli kweli.
Yes, imekuwa ni mwendelezo nafikiri kune sio nchi za Kiafrika, nadhani katika nchi ambazo zinazoendelea kwamba wananchi wamekuwa wakilalamikia huduma za msingi kwa zile serikali ambazo zinazoongoza kuhusu mataifa yao. Kwa sasa changamoto nyingi ambazo zinajitokeza kwenye nchi za Kiafrika ni hiyo wananchi kuhoji na kudhani kwamba kuna mambo yao ya msingi ambayo wamekuwa hawayapati kama vile ambavyo msingi mkuu wa serikali unatakiwa kuweza kutoa huduma hiyo. Lakini sasa ukitazama ni kwamba unaweza wengi kutazama wasomi wengi ambao wanafuatilia siasa za Kiafrika wanaiona Afrika kama inapitia katika transition, yani katika kipindi cha mpito, kwa sababu lazima tufahamu kwamba sisi huu mfumo ambao tunaishi kuna wenzetu ambao washaishi tayari. Kwa hiyo historia huwa ina sifa tatu: historia ina mwanzo, ina mwisho, afu historia ina kawaida ya kujirudia. Kwa hiyo kule ambapo wenzetu walipita, na sisi katika kipindi cha historia lazima tuweze kufanyaje? Lazima tuweze kupita, kwa sababu sisi ukitazama huu mfumo ni ambao sasa hivi tunasema ni mfumo wa ubepari. Ubepari kama unafahamu kwamba ni mfumo ambao unaamini kuna mitaji, kuna matabaka, kuna watu ambao watakuwa nacho, wengine watakuwa hawana. Sasa huo mkakati au mchakato wa wananchi kuweza kuhoji, hata hizo nchi za Ulaya washaye kupitia vile vile. Kuna sisi kwa sababu tupo katika gurudumu la kihistoria, hilo trend la kihistoria, kuna sisi tunapata au tunafuata kuna nyenzo zile zile. Kwa hiyo kinachoendelea Madagascar kama vile ambavyo ukitazama kilichotokea kwa mfano Nepal, unaona kwamba wananchi wanadai shughuli zao za msingi, huduma zao za msingi dhidi ya wananchi. Sasa namna gani serikali zina react imekuwa kitofautiana kati ya nchi na nchi. Tazama kwa mfano mwaka juzi kilichotokea kwa mfano ukanda wa Sahel, yale maandamano makubwa ambayo yalipelekea kuondoshwa zile ambazo zinazoitwa serikali za kidemokrasia, sasa hivi Madagascar, Nepal. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni Afrika imekuwa ikipitia kwenye kipindi cha mpito. Kwa hiyo namna gani serikali zinaweza kuhakikisha kwamba wananchi wao wanaweza kupata huduma za msingi ili mwisho wa siku ule utulivu wa kisiasa na utawala bora uweze kufikia na kuweza kufikia malengo ya msingi kama demokrasia inavyotaka.
Sawa bana, jana baraza